Exclusive. Yeah, mimi naamini uko poa sana mtazamaji wa Duma TV na mpenzi kabisa wa D Exclusive. Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Leo bana, kwenye matukio ambayo yamewahi kutokea kwa wapenzi ama mashabiki wa mpira, nakumbusha miaka 19 iliyopita Manchester United ilipiga goli 6 Arsenal, hapo walitoka kifua mbele miaka 19 iliyopita. Sasa hivi tuna 2020. So design fulani hivi kama nimekurudisha nyuma kwa kifupi, alafu mimi nakuacha uitafute hiyo issue iliyotokea miaka 19 iliyopita. Ilikuwa 2001. Kwa mimi nakupa homework kutoka D Exclusive ukaitafute. Mimi naitwa Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV na kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Siku zilizopita kama 4 hivi ama 5, watu wamekuwa wakicomment sana kwenye YouTube kwamba mtafuteni Dude bwana, mzungumze naye kwamba inakuwaje, afu Rado kama vile anamtolea shit, tukasema haina noma, tupo kwenye process za kumtafuta. So leo kwenye D Exclusive tupo na mzee Dude Bongo Dar es Salaam. Nisiongee sana kwa sababu nipo naye hapa, tutajua kila kitu ndani ya D Exclusive. Mzee, heshima yako.
Mambo vipi?
Wema.
Safi kabisa.
Heshima kubwa sana umejiwekea mzee mtaani hapa.
Kweli.
Kwa sababu tulivyokuja tumeuliza na kweli mbali tulikotoka, lakini tulivyouliza kwamba kwa Dude ni wapi, hatujapata shida kiasi hicho mzee.
Ya kiasi chake. Na mimi sijahamia huku muda mrefu sana na karibuni miezi miwili tu hivi, lakini tayari kwa sababu maeneo haya hamna mtu yote ambaye ana kijina jina, mimi na kijina tayari, hata watu wa bodaboda na watu wengine wameshanimaki hivyo. Kwa hiyo wengi pia hata wakitaka kuja huku wanaulizia maeneo ya msikiti au kwa Dude. Hasa watu wanaokaa maeneo haya, kama wana mgeni wao wanasema uliza kwa Dude, wasi wanaletwa maeneo haya.
Kumekuwa na tabu sana kwa mastaa kuficha nyumbani kwao, sehemu wanazokaa. Yaani imekuwa ni issue kubwa sana wao kutaja sehemu wanazoishi. Kwa nini?
Labda mazingira, unajua katika maisha tunatofautiana sisi. Mi naonyesha sehemu yoyote, hata kama ni kibanda umiza au kisehemu ambayo yenye hadhi ndogo. Kama ndo maeneo nayoishi mimi nitakuita tu njoo, wala siwezi kukupeleka nyumba ya mtu kusema mimi naishi hapa ili nionekane labda mimi babu kubwa au nionekane na maisha mazuri. Maisha yangu tofauti na uigizaji wangu. Kwa hiyo mimi ninavyoishi naishi kawaida kabisa. Achana na mambo watu wanaigiza alafu wanarudi katika maisha ya kawaida wanaigiza. Yeah.
Sasa hapo kuna message kabisa tunaona unaweza kuideliver kwa watu mzee.
Waishi maisha yale yao ya kawaida. Kwani kuwa mwigizaji ni mtu wa kawaida kwa sababu tu labda unavaa uhusika wa watu fulani. Unaweza kuwa dokta, unaweza kuwa askari, unaweza kuwa waziri au zile ni character, uhusika wa mtu ambao unatakiwa ufanye. Labda kwa mwigizaji wanaweza kukwambia wewe cheza kama daktari, basi paka watu wakasema au jamani daktari. Yale ni maisha ya kuigiza. Tukirudi katika real life, mtu anatakiwa uishi vile unavyoishi, usiishi kwa kuigiza tena kama vile unavyoigiza kwenye TV. Kama maisha yako ya kawaida, acha watu wakuone maisha yako ya kawaida. Wako waigizaji wengi. Na kutolea mfano mtu kama Jackie Chan, ndio mwigizaji pekee wa Hollywood anafua nguo zake. Anafua kwa mikono na anajipikia. Kwa sababu nature yake, yani alikokulia Hong Kong, alifundishwa na wazazi wake kwamba ni lazima ufanye kazi zako wewe kama binadamu. Kwa hiyo anafanya zile kazi zake. Sasa watu wanamshangaa mtu anaishi Hollywood, badala ya kuweka mtu wa kumfulia nguo au mashine ziko kibao. Sio lazima kanunue mashine. Hata wanaotengeneza mashine za kufulia wanahitaji wampe tu akafua kwa mashine, lakini anafua nguo kwa mkono na anabadili nguo, kwa maana ya kwamba nguo akifua ataianika, ikikauka ataivaa. Yale ndo maisha ya kawaida.
Bwana Mr. Dude, watu wamemfahamu Dude kama Dude kwenye Bongo Dar es Salaam. Licha kwamba Dude ana kazi nyingi sana ameshafanya, lakini Bongo Dar es Salaam kama vile imempa nyota zaidi na zaidi. Huo ni ukweli usiopingika, si ndio hivyo?
Yeah. Bongo Dar es Salaam ndo nembo ya Dude, ndo imemfanya Dude. Unajua katika kazi zetu unaweza kufanya kazi nyingi, lakini kazi moja ikakufanya wewe uwe juu zaidi. Kwa hiyo Bongo Dar es Salaam ndo iliniinua hasa kutoka kwenye kazi nyingi nilizozifanya mpaka kuwa katika kiwango hichi nilichokufikia sasa hivi. Yeah.
Inasemekana kwamba na ilitokea kipindi fulani hivi Dude kama vile aliweka kwa Wasafi pale iwe inaonyeshwa Bongo Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku ngoma kama vile zi. Sasa watu wanauliza, je, walimkataa Usafini kule ama kuna vitu pembeni vilienda ndivyo sivyo? Watu wanataka kujua mzee.
Yeah, ni maslahi. Unajua tumefanya kazi muda mrefu. Wengine ni wakongwe katika hii tasnia.
Tumefanya kazi muda mrefu, so ukikubaliana na mtu mkashindwa kuafikiana, basi unakaa pembeni, huwezi kulazimisha. Muda wa kukaa unaonekana au kuonekana, tushaonekana sana bure. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kutafuta fedha. Unajua kila kitu kina gharama yake. Mimi Bongo Dar es Salaam natengeneza mimi mwenyewe kwa gharama zangu, natoa pesa zangu. Kwa hiyo gharama nazotumia kulipa wasanii, kulipa location, kulipa vifaa na mambo mengine mengi, ya lazima hizo gharama zirudi. Kwa hiyo nikiona hapa sipati faida ambayo nahitaji, basi kikawaida tu na niko tu pembeni kwa muda, kwa sababu bado kijana wangu au bosi wangu Diamond bado ananihitaji sana, lakini kuna vitu naweka sawa ili niweze kuona kwamba naweza nikapata faida, kwa sababu kuna ofa kanipa tayari nyingine ya kuweza kurudi pale. Kwa hiyo bado najadili kwamba ofa alionipa kwamba inawezekana nikaiweza na nikapata faida nayohitaji, kwa sababu sitaki kwenda pale mradi nipo Wasafi alafu nisiwe na faida ile nayoitaka. Kwa hiyo ya najipanga wakati wote, chochote kinaweza kikatokea bado. Yes.
Za chini ya kapeti inasemekana kwamba Wasafi hawajadili sana na mambo ya movies, season mara nini, ndo maana Mr. Dude kapigwa pembeni, afu mziki kama kawaida mbele. Afu umezungumzia kwamba kuna maongezi ambayo umeshaongea wewe na boss. Je, kuna kitu gani ambacho yani hapo watu inatakiwa waelewe?
Wana vipindi wanavyo, iko Bartender, iko wana vipindi vya TV wanavyo. Mimi sidili na muziki wala issue zangu hazihusiani na muziki. Mimi issue zangu ni series, yani mambo ya drama na nini. Kwa hiyo pia wanahitaji hivyo vitu, naona wanaonyesha hadi filamu hapa juzi kati, kwenye kumbukumbu ya Kanumba kaonyesha na filamu za Kanumba. Wanahitaji hizo content, wanahitaji, lakini sasa namna ya kufanya biashara kati ya mimi na Wasafi ndio kidogo kulikuwa kuna utata, kwa sababu pesa nilikuwa nahitaji au masharti yangu katika mikataba ya kufanya kazi na Wasafi kidogo ndio iliwashinda. Lakini hata leo wakitaka vile nikitaka vile wanataka, hata kesho kipindi kinaweza kikarudi vizuri. Bado tunaweka mambo sawa, hatuna tatizo. Kuna mambo tu madogo sana ambayo mimi naona kwangu yatakuwa yamenibana ili tuweze kuafikiana, lakini pia naangalia kuna uwezekano wa kuweza kufanya kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine. Yeah.
Swali la mwisho kwa kazi yako ya Bongo Dar es Salaam, tutoke hapo tuende kwingine. Ni imekupa umaarufu kiasi gani? Unaona kabisa hapa Bongo Dar es Salaam kwa kweli respect. Tokea naanza kufanya kazi kweli imefanya hiki kitu na kimekuwa kikubwa kwenye maisha yako.
Yeah, labda matukio nayofanya mimi yapo, watu wanaibiwa, watu wanatapeliwa, watu. Kwa hiyo yale matukio watu wanafuatilia kwa sababu pia wanajifunza. Dar es Salaam watu wengi wanaingia, tunaingiza watu wengi kwa siku kutoka mikoani. Kwa hiyo hasa mashabiki zangu wengi wako mikoani, kwa sababu wanapokuja Dar es Salaam wanachukua tahadhari kwamba kumbe ukionana na mtu amevaa suti yuko smart yuko hivi anaweza kawa Dude, au kumbe ukikutana na mdada amevaa vizuri nini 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 anaweza kawa mtu fulani labda Flora au nani. Kwa hiyo ni tahadhari, ni kitu kikifanya ambacho kiko kwenye jamii. Sisi wasanii tunaharibu sana kufanya vitu ambavyo havipo katika. Kuna mambo mengi mathalani hapa Tanzania kuna vitu vingi sana vya kuonyesha watu wanavifanya maisha ya uswahilini na vitu vingi vingi vya kuonyesha, si ndio? Kwa hiyo mimi nili base kwenye Bongo Dar es Salaam ni vitu ambavyo vipo, sio kitu cha uongo kwamba kusema hichi kitu mbona hivi. Watu wakiona wana perfect. Kwa hiyo mtu anakimbilia kwenye TV au anakimbilia kwenye mtandao kwenda kuangalia kwa sababu anajua labda ataona kitu kipya kitamsaidia kwenye maisha yake mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa unique tunaweza tukasema. Kwa hiyo kimetokea kupendwa sana na ndio kimenipa umaarufu sana ya. Yes.
Ni kitu gani unajivunia? Kwanza before ya hicho kitu unachojivunia, inasemekana kwamba Bongo Dar es Salaam ilipelekea hatua hadi watu hawa watu wenye mishemishe zao za hapa na pale kurupishani nini wakawa na kudisi kwamba unatoa siri zao. Watu wanasema kwamba walikuwa na kudisi. Hivi kuna ukweli ndani yake?
Ya, kweli nilikuwa napigiwa simu na nimewahi kuripoti polisi na watu walikuwa wananitisha kwamba bwana usifanye hivi bwana, unatuharibia hizi kazi zetu bwana hivi. Natumia message, napiga piga simu, sio vitisho vya kusema tutakuua, tutakudhuru, tutakufanya. Walikuwa wananiambia niache tu, lakini mimi baadaye niliingia hofu nikasema labda mtu anaona anaweza kaona siache akanidhuru. Lakini all in all, mambo mengi mimi hata ukiachana na upande wa wahalifu au matapeli, hata upande wa watu wa kawaida sasa walikuwa wananiogopa nikiingia hata labda sehemu yenye vitu vya thamani, labda nimeenda duka la simu, labda nataka kujinunulia kisimu changu, au duka la vitu kama saa, au maduka ya kubadilisha pesa, au sehemu ambazo labda wanauza mikufu, cheni na vitu kama hivyo.
Watu walikuwa na hofu, naweza nikaingia dukani hata muuza duka mwenyewe akaniangalia mwanzo mwisho, kiasi kwamba unashinda hata kuchagua kitu kwa sababu unaona ukichelewa humu dukani watu wataanza kusema labda wanataka kupiga. So nafurahi nikiona hivyo, najua ujumbe wangu umefika kwenye jamii. Yeah.
Lakini kwenye industry ya Bongo Movie kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale, kila mtu kujimwambafai. So Rado juzi kati hapa tulipiga naye interview na kuzungumza kwamba yeye ndo king wa waigizaji hapa Bongo, yani hamna mtu ambaye anamfikia uwezo, ushanielewa. Lakini pia akazungumza kwamba hakuoni katika usiliazi wako ambao unauonyesha kwenye kazi zako na haoni kama una talent ya kuigiza. Nikasema so mbaya, nitapiga password na wewe tuzungumzie hili hapa.
Ya kwanza mtu asipambane zaidi na mimi. Mimi sio mwigizaji mkubwa. Mimi sio mwigizaji mkubwa, mimi ni mzoefu tu, labda tunaweza tukasema. Unajua isitokee mtu akasema kwamba hapana, Dude sio mwigizaji, si chochote, yanaweza kaa yuko sawa. Mimi mashabiki wangu ndo wanajua mimi nafanya nini, mashabiki. Lakini hawa waigizaji wenzangu wasihangaike, wasitumie nguvu sana kusema kwamba mimi na Dude mimi zaidi. Wao wako zaidi. Mimi sio msanii mkubwa, wala siwezi kukaa kwenye chombo chochote nikajisifu kwamba mimi ndo Dude bwana, mimi ndo nimecheza utapeli kuliko mtu yoyote hapa nchini. Mimi hapana. Kwa sababu nao mashabiki zangu wao ndo wataongea, wao ndo watasema mimi niko vipi. Haiwezekani leo hata iwe mchezaji mpira, hata iwe mwanamuziki, hata iwe mwigizaji, haiwezekani leo ukajiona wewe uko bora zaidi. Na ndio maana tasnia tumeiua. Tasnia tumeiua kwa sababu tunajiona ni bora kuliko watu kutuona bora. Hilo ndio tatizo limefanya mpaka tasnia imeyumba. Na sio upande wetu wa Tanzania tuna kawaida hiyo ya kujisifu. Hata wanamuziki wengi wazuri wamepotea kwa sababu ilifikia tu wakajiona wao ni wanamuziki wakubwa, hawakuongeza tena juhudi. Ndio hicho anachosema Rado. Leo Rado anajiona msanii mkubwa, inawezekana. Mimi nampenda Rado, napenda hata kazi zake, lakini hataki kujisifu. Ache watu waseme Rado ni mwigizaji mzuri kuliko fulani, kuliko fulani, kuliko fulani. Ikifikia hatua tunaanza kujisifu, tutaporomoka kwa sababu tutavimba kichwa, tutajiona kwamba tumefanikiwa. Marehemu Kanumba alikuwa mwigizaji mzuri sana, lakini alikuwa anaheshimu malejendari. Huwezi kumkuta Marehemu Kanumba akasema mimi ni bora zaidi, nimeigiza Nigeria, nimeigiza wapi. Hakuna interview Marehemu Kanumba kai kujisifu. Alikuwa na waheshimu kina Richi, alikuwa na waheshimu kina JB, alikuwa na waheshimu waigizaji wengi kina Ray Kigosi, kina nani ambao wamemtangulia. Alikuwa na respect. Kwa hiyo hata sisemei kwamba mimi wao ni wazuri zaidi. Inawezekana alikuwa mzuri zaidi. Kutolea mfano mdogo, leo Mbwana Samatta anacheza ligi kuu Uingereza kule katika klabu moja ya Aston Villa. Hajawahi kuwatukana kina Msuva, hajawahi kutukana kina Chuji, hajawahi kuwatukana kina Haruna Moshi Bobani, hajawahi kumdharau mtu yoyote ambaye yuko huku ambaye. Umeelewa? Yeye bado aliwaheshimu, bado aliwapenda, bado alikuwa anataka uwe mfano wake. Umeelewa sijui? Kuna mchezaji mmoja jina nimelisahau kidogo, alitokea Kongo akapita Yanga. Alikuwa anaitwa Mkongo mmoja hivi, akaenda akacheza.
Makambo.
Hapana, zamani alicheza na kina Lunyamila, akaenda Ufaransa, akacheza pia Italy. Alikuwa anawauliza kina Lunyamila wapo. Mimi nilikuwa nataka nicheze kama Lunyamila. Yaani yeye anacheza Ulaya bado alikuwa anasema natamani acheze kama Lunyamila. Ni respect tu, ni heshima kwamba alikubali uwezo wa. Tuache kazi zetu ziongee. Tuache kazi zetu ziongee. Tupime, mashabiki ndo waseme. Ubora wa kazi unaonekana kwa watu. Sio mimi tena leo nianze kusema mimi ni bora, mimi niko hivi. Kwa hiyo sio Rado tu. Mwigizaji yoyote asitumie nguvu kusema kwamba mimi na Dude mimi zaidi. Yuko zaidi yeye. Mimi sio msanii mkubwa. Wasanii tunafanya kazi, kazi ndo zinasema kwamba huyu ni msanii bora, huyu sio msanii bora. Hata mimi kazi yangu ya Bongo Dar es Salaam, hata mtu nikikutana naye shabiki akiniambia bwana Dude wewe hakuna mwigizaji mzuri kama wewe, mimi nashukuru, tunasema asante bwana, usiseme hivyo bwana, kwa sababu najua kabisa kwamba sifa zisije zikanilevya. Ndio maana niko kwenye sanaa na miaka 20. Mimi niliingia 99 mwezi wa pili 1999 nimeanza kuonekana kwenye TV kwa mara ya kwanza, ilikuwa mwezi wa pili. Kwa hiyo na miaka 21 kwenye fani hii, sijawahi kukaa kwenye kioo nikasema mimi ni bora, nikawadharau wengine ama vipi. Ubora wetu acha upimwe na mashabiki. Kwa hiyo Rado asihangaike sana, yeye ni bora kuliko mimi, nakubali. Yeah.
Sanaa yako ya uigizaji imekufikisha nchi ngapi hapa duniani? Ni nchi ngapi ambazo umeshatembelea kutokana na sanaa yako?
Na mimi sijatembelea nchi nyingi sana, lakini nchi za East Africa hapa nimeenda. Nimeenda Uganda kwa kazi ya sanaa, nimeenda Kenya kwa kazi ya sanaa, kote huko nimefanya kazi. Nimefika Burundi kwa kazi ya sanaa, nimeenda Zambia, nimeenda Malawi. Na nchi ya mbali katika maisha yangu kwenye sanaa kwenda, niliwahi kwenda Korea. Kwa hiyo sijawahi kwenda nchi zingine zaidi ya hizi hapa zinazotuzunguka za East Africa hapa na majirani zetu hapa, mara nyingi kuvuka kwa sababu rahisi ndo zimenipeleka huko. Kwa hiyo sijawahi kwenda nchi zingine za mbali kwa mwaliko, labda Europe au Amerika ama wapi. Nimewahi kwenda Asia tu hapo, na nchi niliwahi kwenda Korea basi, na ilikuwa 2008. Kulikuwa kuna tamasha na mimi nilipata mwaliko kutoka bodi ya ukaguzi wa filamu kipindi kile nimeanza. Nilikuwa mimi na Jimmy Master kama sikosei. Yes.
Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia sanaa, kuna watu wanaitafuna. Inasemekana kuwa kuna watu wachache wanaotafuna sanaa ya Bongo Movie. Na brother hapa hajatokea sehemu yoyote unazungumzia kwamba bwana sanaa yetu iko hivi na hivi, haiendi mbele, inarudi nyuma kila siku kwa sababu hii, yani hujawahi kusikika. Lakini pia Msukuma bungeni hapa kati amezungumzia kuhusu swala lenu la sanaa ya Bongo Movie. Hivi kwako wewe Dude, kwako imekaaje? Yani unaona kwamba ni kweli kuna watu wanatafuna kazi zenu kwa maslahi yao tu au inakuwa kwa vipi yani?
Kabla hichi kiwanda cha sanaa kilionekana ni sehemu tu kama kijiwe tu, kama maskani, watu ambao wanauzauza sura, hawana kazi za kufanya. Ndio maana zamani ilikuwa watu ambao hawana kazi za kufanya, labda hawajaenda shule nini. Lakini taratibu imekuwa ni ajira, na kuwa ajira bado hatukuwa na misingi mizuri, hatukuwa tuna miamvuli ambayo inaweza katulinda, hatukuwa na vitu ambavyo vinaweza katusimamia, kwa sababu ilikuwa kama ni choo cha site. Choo cha site kwa maana kwamba milango iko wazi tu, mtu anaweza kaenda kujisaidia. Kwa hiyo wakaja watu wengi. Zamani kweli huwezi kuigiza au kuimba kama una talent. Ndio maana unaona kina Juma Nature, kina nani, au waigizaji wa zamani kina Kibakuli, kina Mugo Mchungu, kina Mbembe, kina Senga, watu wengi ambao wameigiza zamani, au kina JB, kina Rich, kina nani, kina nani. Walikuwa wana talent, hawakuwa wanalipwa, hawakuwa wanauza sura kwa maana kwamba waigize ili wapendwe na wasichana au wapendwe na wavulana. Kina Mona Lisa, kina Tea, kina nani zamani kipindi hicho, wala kashfa kulikuwa hamna, ingawa kulikuwa hamna media nyingi kama sasa hivi, lakini walijaribu kufanya zile kazi kama talenti zao. Baadaye tukaruhusu, tukaingiza mamisi, tukaingiza na watu wengine kibao, mabrazameni na nini. Kwa hiyo sanaa pia ikaenda ikaanza kuporomoka. Na kuporomoka kwake wakaingia watu pia wakawa wako tayari kuuza hati miliki, kwa sababu zamani kulikuwa hamna kuuza hati miliki. Pamoja na kwamba kulikuwa hamna sera hiyo, lakini kulikuwa hamna kuuza hati miliki. Lakini baadaye wakaja watu wakasema bwana yeye, wakawa wanaongea na wafanyabiashara wakubwa wa India au na wasambazaji wa kazi kwamba sisi tunaweza tukatoa kazi bure, yani hiyo kazi chukua, mimi nipe hela nikufanyie, baki nayo. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo ulipoanza. Sasa pia sera za nchi zilikuwa hazijakaa sawa. Tulikuwa hatuna kitu ambacho kinaweza kutuongoza. Kwa hiyo tulijifanyia tu sisi wenyewe, tukaingia mikataba sisi wenyewe, kulikuwa hamna vyombo vya kutusimamia. Kwa hiyo hiyo ilisababisha pia sanaa iumbe. Kwa hiyo hata serikali imekuja kushtuka hapa kati, lakini ilikuwa too late. Na teknolojia imebadilika sasa, hatuuzi tena CD, imeingia mambo ya mitandao na vitu kama hivyo, ma application, ma YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia soko limebadilika. Sasa hivi hatuwezi kuongelea hichi kitu kwamba unaweza kufanya biashara mtandaoni. Leo tunaongea na Duma TV ipo, anaweza akachukua content yako akaingiza mtandaoni, mkafanya mkataba mzuri tu. Na mabadiliko tayari yapo. Kwa hiyo na Watanzania wahamishe vichwa vyao sasa hivi. Biashara ziko kwenye applications sasa.
Sawa, tumalizie swali moja ambalo ni simple sana. Kwa sasa kuna mabadiliko sana kwa wasanii wa mziki lakini pia wasanii wa Bongo Movie kutoka kwenye kazi zao na kuingia kwenye siasa. Na maisha ya Mr. Dude yamekuwa yakihusishwa sana kufananishwa na Professor J, na inasemekana kwamba mna ukaribu fulani hivi. Hatujajua kwamba ni wakazi ama ni wa issue gani. Lakini pia watu wanataka kujua kwamba je, kwa ukongwe wa jina lako ulionalo, ipo siku ama unatarajia kuingia kwenye siasa na kugombea ubunge kama wengine ambao wanafanya kwa sasa?
Yeah, najipanga hivyo, najipanga na nisiwe muongo. Mimi bwana ni mwanasiasa pia, sio wa leo. Muda mrefu nimeshiriki sana kwenye mambo ya siasa.
Na nimewahi kuwa kiongozi kwenye chama changu huku chini. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo naweza kuingia katika siasa kwa sababu siasa sio dhambi. Watu wengi wanadhani kwamba labda kuwa mwanasiasa unaweza kupoteza watu wengi. Nimewahi kushuhudia hadi wanasoka. Tuna rais na Liberia hapa, mwanasoka maarufu ambaye kuwa mwanasoka bora duniani, George Weah, ndio rais Liberia. Manny Pacquiao ni mbunge kule kwao. Na wako watu wengi wameingia katika siasa hizi. Wengi wengi wengi. Kina Professor Jay tunaona kina Sugu walikuwa wanamuziki wakubwa na mpaka leo ni wanamuziki wakubwa. Ni siasa tu zimeweka kidogo pembeni. Kwa hiyo sio dhambi kushiriki katika siasa. Mimi pia nawasupport. Professor Jay ni rafiki yangu. Nimewahi kushiriki mpaka kazi zake, tumeshirikiana sana. Na ikumbukwe hata nilipoanza kuanzisha Bongo Dar es Salaam, ideas kiukweli nilitoka kwa Professor Jay. Ule wimbo wa Bongo Bongo Dar es Salaam, nitalia lia lia ndani ya Dar es Salaam kachonjo.
Bongo Dar es Salaam.
Idea ilitokea pale.
Nice.
Hata ile maneno nilikuwa napenda hata kidogo kurap, naweza kurap kama alivyokuwa na rap ndani ya Bongo, mambo super pana uongo, ingawa sometime Bongo chungu kama sifongo, nafanya makarate kama chinga mtaa wa Kongo, na kimtindo mtindo na kata ngebe vimtima nyongo. Hapana maneno kitu leo napenda utapata. Bongo Dar es Salaam ni mpeto wa kutakata. Nenda viwanja vikali vya Bongo Staajab, Peter Slipway, Blue Pub na Mambo Club. Kama hujazoea unaweza kavunja shingo, mambo sidingo, mkononi Nokia za ringo. Huwezi jua yupi mtoto wa geti yupi changu. Wote wanamelemeta kama mamtoni mwanangu. Dili zinapoyeyuka wa Bongo tunalia ukata, subiri kichapo chake mbongo anapozipata. Mwendo wa viti virefu jirani na nyama choma na toto mbili tatu za geti au za kona. Watu wa Bongo wanasema napoteza mawazo, ingawa sometime hutokea wakati unazo. Wakati wa rumba kali saa moja shuka utosini na kujifanya unawaza mambo mengi ofisini. Yo, ndani ya Bongo.
Achana na issue ya kuigiza bwana, kumbe anaweza kuchana bwana, ameonyesha uwezo wake. Lakini pia respect kwa Professor Jay kwa sababu kuna vitu ulimgeishia kutoka kwenye Bongo Dar es Salaam, kumbe ulimpa idea watu tulikuwa tufahamu bwana. So respect watu tumejua. So tumalizie maybe kwa sasa hivi una issue gani mpya ambayo mashabiki wa Dude inatakiwa waipokee kwa mwaka 2020?
Ya, ni mambo ya corona tu yametokea, lakini kulikuwa kuna idea moja ingine ambayo tuko tayari tumeanza kuiandaa. Ni idea nzuri. Yani kwa jina lina tulikuwa tujalitoa kuja kwenye swali, lakini ni coincidence. Matukio ambayo yanamtokea mtu hajafanya, lakini ukiangalia unaona kama ile tukio kalifanya.
Okay.
Coincidence.
Coincidence.
Yani unakutwa na tukio
Linakufanana.
linafanana na tukio ambalo lilifanya. Kwa hiyo unamkuta mtu amepata kitu au amepata mfadhaiko, amekutwa na mtu au amekutwa na kitu hakijui wala hajakifanya, lakini macho ya watu yanaona kabisa hichi kitu amekifanya. Kwa hiyo hiyo ni idea ambayo inakuja. Yes.
Maybe cha mwisho unachoweza kuambia mashabiki zako, unawadedicate yani kitu gani?
Ya, mimi nawaambia wakae tayari. Hapa hapa Duma TV tutaweka kila kitu wazi. Hii ni TV yetu, TV ya wananchi, TV pendwa, TV ya Watanzania. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, hapa kila kitu kuhusu sanaa kinatoka humu Duma TV.
Furahia burudani. Mimi naitwa Winston Dominic. Hakikisha kwamba unanifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95, lakini pia big respect kwa mshikaji IJ, unaweza kumfollow kwenye page yake ya Instagram, lakini pia respect kwa my brother ambaye ametupa airtime yake na kutukubalia kufanya naye interview, kwa sababu hao watu bana huwa wako busy sana. Unajua kukupa airtime kama hii hapa, brother, respect sana.
Asante sana.
D Exclusive.